Reuben Nhamanilo Kwagilwa atafuatiwa Tarimo. Mheshimiwa George Ranwell Mwenisongole ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na fursa ya kuchangia mswada huu ulio mbele yetu wa sheria ya fedha. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye mazingira ya jiografia yetu na nchi zinazotuzunguka, bila shaka Watanzania wamekuwa wakifuatilia mambo yanayotokea. Hayapo hapa kwetu kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikileta sheria ya fedha ambayo ni shirikishi. Narudia tena, jambo hili ni la msingi sana kwamba sheria yetu ya fedha ni sheria shirikishi. Wadau wanaanza wanasikilizwa kwenye task force ya serikali, wakishindwa huko wanakuja kwenye kamati yetu ya bajeti, kamati ya bunge lako Mheshimiwa Spika. Na kwa taarifa ambayo amewasilisha mwenyekiti wetu wa kamati, tumesikiliza zaidi ya wadau, zaidi ya taasisi, zaidi ya makundi 40. Lakini vile vile kamati yako ya bajeti imefanya mashauriano na serikali kwa karibia miezi mitatu kuhusu sheria hii ya fedha. Ndio maana nasimama hapa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya CCM kwa kuleta mswada wa sheria ya fedha ambao ni shirikishi. Mheshimiwa Spika, mimi ninayo mawili tu ya kushauri. Kwenye ukurasa wa 119 wa bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, bajeti ya serikali kuu, kipengele cha G anasema kutoza ushuru wa forodha kwa asilimia 50 badala ya kiwango cha asilimia 35 au asilimia 25 kwenye chumvi inayotambulika kwa heading 2501. Lengo la hatua hii ni kulinda uzalishaji wa chumvi viwanda vya ndani. Mheshimiwa Spika, hii item iliyotajwa 2501 ni raw material inayoagizwa kutoka nje, halafu inachanganywa na chumvi yetu ya ndani, halafu ndio tunapata chumvi iliyo safi na iliyo bora kwa matumizi. Raw material hii inaagizwa na nchi za jirani pia kutoka nje, wanaingiza kwenye viwanda vyao na wanaleta kwetu kwa kutumia ile sheria ya route of origin ya bidhaa, kwamba bidhaa yoyote inayozalishwa ndani ya East Africa inatembea na kwenda pote. Sasa tukitoza hii, tukiongeza asilimia 50, hapa tutakuwa hatulindi viwanda. Tutakuwa hatulindi viwanda vyetu, badala yake tunavifanya vishindwe kushindana. Kwa sababu wenzetu hii raw material kule kwao hawaitozi. Sasa sisi hapa tukiitoza, maana yake tunawafanya uzalishaji wetu uwe ghali, na chumvi ikifika sokoni itakuwa ghali ya kwetu kuliko ambayo inatoka kwenye nchi za Afrika Mashariki. Hilo ilikuwa ni jambo waliangalie, na kwa kweli ikiwezekana serikali wapeleke maombi maalum East Africa, sisi tuondoe hii. Haitatusaidia hii zaidi ya kuua viwanda vyetu vya ndani na sio kulinda. Sehemu ya 6 ya mswada wetu ambayo inahusiana na Amendment of the Excise Act, Cap 147, kwenye lile jedwali F inapendekeza kutoza ushuru wa shilingi 7,000 kwa ethanol inayoingizwa kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tunalo kundi la wananchi wa Tanzania na wengi wakiwa ni vijana, na ili serikali watuelewe, hasa sasa tunapoongelea mambo yanayohusu vijana na wakizingatia takwimu za vijana kwenye sensa tulioifanya. Na sisi wabunge, Mheshimiwa Spika, tusingependa jambo lolote linalogusa vijana lisichukuliwe uzito. Kwenye eneo hili vijana wetu wengi wamejiajiri kwa kuagiza hii ethanol, kwa sababu hatuizalishi nje. Hapa ndani ya nchi tunazalisha ethanol kwa asilimia 30 tu ya mahitaji yetu, na asilimia 70 yote tunaiagiza. Na eneo hili ni vijana ndio wamejikita hapa, vijana wenye mtaji wa milioni 100, milioni 90, milioni 150. Ukiweka hii kwamba unataka kuikusanya kodi hii kwa importer, tafsiri yake ni kwamba mtu anapoagiza bidhaa hii, kijana wetu anapoagiza bidhaa hii, ikifika bandarini atashindwa kuikomboa.
Atashindwa kukomboa kwa sababu patahitajika alipe fedha nyingi zaidi hii 7,000 ulioweka. Sisi ambacho tulitaka kamati ya bajeti, hatukatai chanzo hiki ambacho serikali inakwenda kukusanya zaidi ya bilioni 154. Tunachopishana na serikali, tunataka chanzo hiki kitozwe kwa manufacturer wa pombe kule mwisho. Kule mwisho ili kwamba tuipitishe kwa mlaji, iwe rahisi kuikusanya. Ukiweka kwa huyu muagizaji unawafanya watu washindwe kuagiza hii, kwa sababu mitaji yao itakuwa ni midogo kuliko fedha ya kukombolea. Na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, ipo mizigo ambayo iko njiani, iko baharini, inatembea na meli inakuja. Alafu mtu anafika alitarajia akomboe kontena lake kwa milioni 90, leo anakuja anakutana na milioni 240.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kwagilwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpembenwe.
Mheshimiwa Spika, mzungumzaji anazungumza vizuri sana na mimi nataka nimpe taarifa tu kwamba vijana hawa ambao wanafanya shughuli hizi wengi wao ni wa kawaida na wamekopa fedha benki na wanategemea kupokea mizigo yao iko kwenye maji. Kitendo cha bei kuongezwa hiyo itakuja kuleta shida kubwa sana.
Mheshimiwa Kwagilwa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hii. Mheshimiwa Spika, serikali wanachotakiwa kufanya, kwa sababu bidhaa hii ni very sensitive na sio kila mtu tu anafanya hii biashara. Kila mwenye kufanya biashara hii ripoti zake anazowasilisha kwa mkemia mkuu wa serikali, kwa mzigo anaoleta, kwa mzigo nani kamuuzia, viwango gani vimekwenda. Wao serikali wawe efficient. Yani mapungufu yaliyopo katika kukusanya mapato kwenye taasisi zetu yasifanye wananchi wetu sisi wapate shida. Yasifanye wapate shida. Hii tunashauri. Na mimi sijui kwa nini serikali, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na wanapata ugumu kulielewa hili tunalolishauri wajumbe wako, na tumelishauri hili kwa miezi mitatu. Haiwezekani tunashauri jambo moja kwa miezi mitatu, nyinyi hamnielewi. Hatukatai kodi hii kupatikana. Kodi hii itapatikana, lakini tunachosema wasitozwe hao watu kwa sababu watakosa uwezo, itakuwa ni gharama kwao kuagiza.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kwagilwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Spika, hawa wafanyabiashara wanaozungumzwa kwa mara ya kwanza kodi yao imeongezeka kwa 1,000% kwa mara ya kwanza. Kwa patazamwe vizuri sana mahali hapa.
Mheshimiwa Kwagilwa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa zote hizi nazo, kwanza naipokea taarifa kama kanuni yetu, na Mheshimiwa Katani ni afande mwenzangu, kwa hiyo anaelewa pia anachokizungumza, yuko vizuri. Mheshimiwa Spika, yote haya ninayopewa taarifa na wabunge ni kuonyesha kwamba wabunge tuko serious kwenye jambo la kulinda ajira za vijana wetu. Vijana hawa wana mikopo benki, lazima tuwalinde na benki zetu tuzilinde. Kwenda kinyume na hili ni kuonyesha kwamba watakwenda kudefault kwenye malipo yao kwenye mikopo. Lakini wana familia zinazowategemea na pana chain kubwa nyuma yao.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatokea wapi? Nasikia sauti.
Hapa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kwagilwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Condestus Chalo.
Mheshimiwa Spika, Madam Mheshimiwa Reuben amethibitisha kwamba Katani ni afande mwenzake na tulienda nao jeshini, ni wazalendo wenzangu. Mimi nataka kumuongezea mchango kwamba kodi hiyo ilivyoongezwa kwa wafanyabiashara wa vileo, mimi naona inaweza ikawa sawa tu, ili wafanyabiashara wasiagize pombe nyingi kutoka nje, bali waongezewe uwezo. Kama watumiaji si ni hawa wa Tanzania, ni hawa wanakunywa pombe, waongezewe uwezo wakajifunze namna kuzalisha pombe hizo hizo kama za nje, wazalishe kutoka kwenye nchi yetu, ili sisi tutosheleze soko la ndani na tuwapelekee wale wenzetu ambao wanatuuzia pombe. Kwa hiyo tutapata pesa nyingi za kigeni na tutapata hela. Kwa uzalendo huo Kwagilwa tulienda jeshini, naomba upokee taarifa.
Mheshimiwa Kwagilwa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nimweleweshe tu afande mwenzangu Mheshimiwa mbunge, hapa hatuongelei pombe. Tunaongelea ethanol ambayo alcohol content yake ni zaidi ya 90%. Hii ukinywa unazikwa saa hiyo hiyo. Hii sio pombe, hii ni raw material.
Hii ni raw material ya kwenda viwandani. Pombe itapatikana baada ya hii kuchakatwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nisisitize jambo hili ni la msingi sana, wala hatuna sababu ya kuvutana kwamba kodi hii tuliokusudia kuipata tutaipata, lakini tukaikusanye kwenye pointi ya mwisho, tusiikusanyie hapa katikati. Tunakwamisha tu Watanzania bila sababu. Kumbukeni kwamba hatujaweza kutoa ajira nyingi za kutosha. Pale mtu anapokuwa amepambana kupata mahala pa kujishughulisha, tusipadisturb. Tusipadisturb. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na naomba kuunga mkono hoja. Naamini Waziri wa Fedha ni msikivu, atalichukua hili.